Ya of course msiba mimi ulinikuta, taarifa za msiba zilinikuta nilikuwa niko studio. Kuna wimbo ambao nilikuwa ninaandaa, ilikuwa ni usiku, tulikuwa tunafanya mastering, ndipo mmoja wa producers anaitwa Noga akawa amekuja sisi tuko studio, alikuwa ametoka tu nje, sisi alikuwa anachezea chezea simu, ndio akawa amesema jamani, bana hapa kuna nimeona makamu wa rais ametangaza msiba nini. Tukamwambia are you serious? Akasema niko serious kabisa. Da bwana, ndugu yangu hata sikuamini wala nini. Ndio akasema bwana mzee amefariki. Washeni TV tuangalie, ndio tunawasha TV. Da bwana ndugu yangu, ndio tunaona makamu wa rais anatangaza. Mungu wangu, hata sikuamini wala nini yani da. Asema mzee Magufuli amekufa nini du. Yani nikawa nimebaki na shangaa pale yani da, nikawaza vitu kibao ambavyo mzee amefanya nini, mavision alikuwepo nayo kwa ajili ya nchi. Yani kama sielewi hivi yani. Nimeamua hata kuwauliza nani, kuwauliza hata baadhi ya watu, nikawa napiga simu nini.
Na baada ya kupata taarifa ni kitu gani cha kwanza sasa ulikuwa umekifikiria?
Yani unajua baada ya kupata hizo taarifa, kikubwa zaidi ambacho nifikiria cha kwanza kabisa nilikuwa nimefikiria kuhusiana na mchakato mzima wa nchi jinsi ulivyokuwa naendeshwa. Afu kizingatia mzee ni kama ndio alikuwa kama dira wetu, yani ndio yani anayetoa majukumu nini. Ilifikia stage ya kwamba hata heshima ilikuwa ishaanza kuonekana ndani ya nchi. Watu walikuwa wanaheshimiana hivyo. Watu walikuwa wanafanya majukumu kwa wakati. Ilifikia stage akawa kama ndio mfalme wetu, ya kwamba hata kama labda mtu anapewa assignment kama hajaifanya vizuri, mtu anaweza kumwambia bwana, mimi nitamwambia mzee au nitaambia mzee, akisikia hivyo mtu anakimbia. Kwa hiyo ifikia stage ya kwamba alikuwa na utiisho pia, ambapo alikuwa akisema kitu mtu anakuwa na ile hofu kutokana na utawala na cheo alichokuwepo nacho. Kwa kifupi ni tupo kwenye situation ambayo ni ngumu. Pale pale baada ya kuwa nimepata hizo taarifa, usiku huo nikawa kama ninavyofanyaga. Kwa mfano hata kipindi kile mzee ameitisha maombi ya siku 3 kwa ajili ya corona, niliitisha waimbaji wa nyimbo za Injili kwa gharama zangu na tukatengeneza wimbo ambao ulikuwa unahusu jinsi ya kuwatia watu moyo na kuungana na rais katika maombi ya siku 3 kwa ajili ya Mungu kuiponya nchi na corona. Sasa kwa hili lililotokea pia nikawa nimechukua jukumu la kuwapigia waimbaji wa nyimbo za Injili usiku huo huo, na pia nikampigia mwigizaji ambaye na ukaribu naye sana, dada yangu wa Stara, tukatengeneza wimbo kwa ajili ya maombolezo. Na ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na sisi tuna perform kwa mwaliko ambao tumepata, ili tukamtukuze Mungu katika hili, lakini ikiwa ni pamoja na niuma sana kiukweli.
Pole sana kaka.
Inauma, inauma. Na kinachofanya niumie zaidi ni jinsi mzee ambavyo alikuwa anamtukuza Mungu yani. Nimeumia, si kwa nini Mungu ameruhusu hili.
Pole sana.